Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda, na leo napenda kuonyesha jinsi gani ninavyopika keki ya nazi. Ni tamu sana, unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Na niwakumbushe tu wapenzi, msisahau kushow love kwa kulike video yangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Look at that guys, how spongy this cake is. Let's do it. Chukua sukari kikombe kimoja, siagi kikombe kimoja kama utayayusha na kuweka katika mchanganyiko wako. Unaweza pata usiyayushe, so lazima. Chukua mayai kikombe kimoja. Kwa leo ni mchezo wa vikombe tu, vipimo vyangu vyote ni vikombe kasoro baking powder tu labda na vanilla. Kwa baada ya hapo utachanganya mchanganyiko huo wa siagi, mayai na sukari, na mpaka ukishachanganyikana vizuri, utachukua baking powder kijiko kimoja cha kulia chakula na vanilla extract kijiko kimoja cha kulia chakula, na utachukua sasa unga wa nazi, sio nazi ya unga, unga wa nazi, nayo pia utapima kikombe kimoja, kile kile ambacho ulichotumia kwenye vipimo vya mwanzo vya sukari, mayai na siagi, then utaweka. Na chukua unga wa ngano kikombe kimoja hicho hicho tena utaweka. Na baada ya hapo utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uwe nice and fluffy, yani utakuwa umechanganyikana vizuri. Na kama unavyoona unga wangu uko tayari. Utaandaa chombo cha kuokea, na kama utapenda kuongezea zabibu kavu unaweza ukaongezea, then utafold unga wako kwa kuchanganya kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo utaweka katika chombo chako cha kuokea, huku tayari ukiwa ushawasha oven mpaka nyuzi joto 180. Na baada ya hapo utaoka keki yako kwa muda usiopungua dakika 35 au zaidi, lakini hakikisha kwanza oven limepata moto vizuri ndio uoke keki yako. Na pia unaweza ukaweka chocolate chip instead ya hizi zabibu kavu kama hautapendelea kuweka zabibu kavu. Na baada ya hapo keki yako ikishaokeka vizuri, utaitoa, utaicheki kwa kutumia kijiti. Kikitoka kikavu, basi keki yako imeiva vizuri. Kama bado, basi itabidi uirudishe katika oven ili ipate kuendelea kujipika. Na guys, huo ndo muonekano wa keki yangu ya nazi. Sina la ziada zaidi tu nikumbushe, msisahau kulike video yangu, kusubscribe kama bado, na kucomment kama utakuwa na swali lolote kuhusu upishi huu. Muwe na siku njema, karibuni keki ya nazi.